Kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoani Rukwa limefanikiwa kukamata doti 710 za kanga zenye thamani ya shilingi milioni 21 zilizokuwa zikisafirishwa kutoka nchi ya Zambia kwenda mkoani Katavi kwa kutumia gari dogo lenye namba feki.
Hizi ndizo doti za kanga nilizosema 710 ambazo tumezikamata zikiwa zinasafirishwa kutoka nchi jirani ya Zambia kuingia kwetu.
Akiongea na wanahabari, kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi wa polisi Shadrack Masija amesema misako inaendeshwa na ofisi yake imefanikisha kukamata vitenge doti 710 vikiwa katika gari dogo.
Jeshi la polisi katika mkoa wetu wa Rukwa tumefanikiwa kukamata, tulikamata gari moja ili aina ya Mark X iliyokuwa na namba za usajili T 691 CVT. Gari hili lilikuwa na mali za magendo kwa maana ya kanga doti 710 ambazo zinakuwa na thamani ya shilingi milioni 21. Doti hizi za kanga ziliingizwa kutoka nchi ya jirani, nchi ya Zambia, na zikaingia ndani ya nchi yetu bila kufuata utaratibu. Gari lile namba zile kumbe hazikuwa sahihi. Katika uchunguzi tumebaini kwamba namba sahihi za gari hilo ni namba T 391 DGW ambalo linamilikiwa na mtu mmoja anaitwa Caroline Robert Salija, huyu ni mkazi wa Dar es Salaam. Gari hili pamoja na vile vitenge vyote doti 710 na vikabidhi kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa maana ya TRA ili waweze kuendelea na taratibu zingine za kisheria.
Aidha, kamanda Masija ametoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo ili wahalifu waweze kudhibitiwa na kuhakikisha Rukwa inakuwa mkoa salama bila uhalifu.
Kwa wale ambao wachache wanaojihusisha na uhalifu niwape onyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Rukwa hatutalifumbia kabisa macho swala la uhalifu, tutaendelea kupambana nao na tutakao wakamata au kuwabaini, hatua kali za kisheria zitaendelea kuchukuliwa dhidi yao.
Kutoka hapa Sumbawanga mkoani Rukwa, Wilbrod Sumia, Channel 10.
Asante Wilbrod kwa taarifa hiyo.